Diasporatz reporting live kutoka Canada, Toronto. Tunamshukuru Mungu kwa kutuvusha mwaka huu wa 2024, na hapa nikiwa Eaton Center downtown Toronto. Naleta salamu zangu kwa Watanzania wote mnaotutizama kutoka popote mlipo. Happy New Year everybody. Mwaka 2025 ni mwaka mzuri sana ambao tutakuwa tunaongea mambo mengi. Yeah, kama kawaida tuko downtown, tuko downtown, tuko downtown, tuko downtown celebrating New Year's. It's going to be a New Year's huku Canada. We just a few years if we are celebrating New Year's, just a few hours left for New Year's, just a few hours left, just a few hours left. Na siku ya leo kama kawaida tunamshukuru Mungu kwa kutuvusha mwaka huu. Umekuwa ni mwaka mzuri sana. Sending out my greetings to all diasporans wa Tanzania wote popote mlipo, tunawapenda sana. Usisahau kuacha comment yako kwenye hii video, chochote kinachoweza kusema kizuri about diasporans katika sehemu zozote walipo, iwe Europe, iwe Tanzania, iwe Canada, iwe Marekani. Just leave your comment behind and let everybody know we love you and you love them. Thank you so much. Eli David le Professor, kama kawaida.
Kama kawaida.
Ujumbe gani unaweza ukatoa kwa mwaka 2025?
Yeah, I wish all the best.
Yes.
Happy New Year to every Tanzania in Canada.
Ndio.
Much love.
Thank you so much.
No.
Tuko pamoja.
Cheers, cheers, cheers.
Sawa sawa. Leo usafiri ni bure. Leo serikali ya Toronto, City of Toronto wametangaza usafiri ni bure. Usafiri ni bure huu mwaka mpya. Kwa nini wamefanya hivi? Ni kwa sababu ya kila mtu aweze kupanda usafiri huu bila shida yoyote. Wameweka hivyo ili kwamba kila mtu aweze kupanda usafiri, watu walewe, watu wanywe, wajiachie kama wanavyotaka. Ndio maana wamefanya hivi. Serikali za huku zinajali sana uhai na maisha ya watu. Kwa hiyo mabasi, matreni yote ni bure leo. Magari yacheni nyumbani, mlewe kama mnavyotaka, usafiri ni bure. Na ndio umuhimu na raha ya kulipa ushuru. Imagine kama nchini kwetu kila mtu angekuwa analipa ushuru vizuri bila tatizo, bila ushuruti, bila kufukuzwa fukuzwa na TRA huku na kule. Mpate. Usafiri wote leo ni bure. Usafiri wote leo ni bure. Tunapanda tu. Utafikiri treni za baba yetu, tunapanda tu. Hii inaitwa streetcar. Inaitwa streetcar. Streetcar inakuwa kama treni lakini yenyewe inatembea, ni treni ambayo inatembea mjini. Ni treni ambayo inatembea mjini. Streetcar ni treni ambayo inatembea mjini. Imagine pale Kariakoo, Mwenge, treni inapita pale. Ehe, ni kama daladala ya mjini lakini ni treni. Hivyo. Sasa hii nayo siku ya leo ni bure. Wanakaita streetcar, sijui kwa nini wanakaita streetcar, lakini kagari fulani, ka treni fulani kazuri sana, amazing fulani. Ukikaa ndani unajisikia amani, unajisikia uhuru, unajisikia raha sana. Hii ndio raha ya kuwa Canada bwana. Unajisikia raha sana kuwa na kupanda kadude kama akachoshi kwa raha zako, yaani afu akana foleni sasa. Akana foleni. Yes. Tunaingia mwaka 2025 kwa shangwe. Bado tupo katika maandalizi ya kupokea mwaka mpya 2025 hapa Toronto, na hii ni moja ya sehemu ambayo serikali imeitenga kwa ajili ya watu kuja kupata joto. Kama ukiwa unajisikia njaa usiku, unasikia baridi, unaweza ukaja hapa, kuna sehemu za moto, unakaa pale, unaweka vidole vyako kwa ajili ya kupata joto. Tuwapeleke tuwaoneshe joto. Baridi la huku sio mchezo. Kuna sehemu za kupata joto, kuja unapata joto kama kawaida. Lazima sisi tupate joto. Woo. Yeah. Pate joto kidogo. Maisha yanaenda kama kawaida.
So leo kutakuwa kuna nyama choma, kutakuwa kuna vitu tofauti tofauti, kutakuwa kuna mishikaki pale, kuna Wachina sijui nani Tanhulu, kuna Apple Donuts, yani kila sehemu, yani kuna vitu tu, ili mradi tu kila mtu afurahie maisha. Tuingie mwaka kwa furaha, tuingie mwaka kwa amani. Yeah. Hivyo tuoneshe mabanda yaliyopo. Kuna huyu hapa anauza donuts. Na hizi inaonekana ni homemade. Ndugu watazamaji, hii sehemu yote itajaa watu. Hii sehemu itajaa watu, kote huko kutakuwa kuna watu. Tumebaki na masaa 5 tu tuingie mwaka mpya, kutajaa watu. Yaani kote kutakuwa kumejaa watu. Hizi ni hot dogs ni. Kuna huyu wood fired pizza. Wood fired pizza. Very nice wood fired pizza. Bei zake 16, sio mbaya. At least huyu ana utu kidogo. Lakini sijajua kama ni pizza kubwa full ama nini. Pia serikali imejiandaa, imeleta fireworks. Imeleta wale watu wa fire, watakuwepo kwa ajili ya kutunza usalama, walinzi waliomwagwa hapa, security. Kuna watu zaidi ya 500 ambao imemwaga security people just in case. Ambulance zote zitakuwa zimepaki hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama unaendelea vizuri. Kutakuwepo na usalama wa kutosha tu. Huyu ni wa donut. Huyu ni wa donut. Hebu njoo tuone hapa na pizza kuna nini, kuna nini. Yes. How are you doing?
Good, how are you?
What do you guys have?
We have flavored fries. We have cheese, barbecue, sour cream flavor.
Flavored rice?
Fries.
Fries. Okay. Can I, let me, how much is it?
It's $10 and it's a combo.
Okay. Give me some of that, please.
Which flavor? Which flavor do you want?
Surprise me.
Surprise you?
Barbecue is the
Barbecue is the best seller.
Okay. Let's go with the barbecue.
Oh wow, okay.
Happy New Year's, guys.
Happy New Year.
Happy New Year.
It's a wonderful year. We are expecting good things in 2025.
Oh yeah.
Yes.
Yeah, more success, more business. Yeah.
Cheers to the new year.
Cheers. I'm from Tanzania.
Tanzania?
Have you heard of Tanzania?
I've heard of it, but I haven't been there.
Tell me something about Tanzania.
It's a small country.
No.
It is not?
It's a big country.
Oh, really? So that's a different country that I've heard.
Tanzania is in East African side of Africa. Have you ever heard of Kilimanjaro?
Oh no.
Ah, the tallest mountain in Africa.
Yeah, I think I've heard of that.
You have safari there, huh?
Yes, Ngorongoro. We have Mikumi. We have all national game parks, the biggest and largest in Africa and in Tanzania. And then we have Zanzibar.
What is that?
Zanzibar.
Zanzibar?
You don't know Zanzibar?
That's your capital, right?
Yes, it's an island in Tanzania. Zanzibar is one of the tourist places where people go for. So you're welcome to go to Zanzibar. We always say in Africa, Tanzania is one of those countries you visit before you die.
Oh, okay. Is it a tropical country?
Yes.
Oh, it is.
Yes.
And there are beaches there?
Everything.
Everything?
Everything. And you get time, just Google Tanzania, Google Zanzibar, Google Kilimanjaro. It will tell you the wonderful things about Tanzania.
Dapat yung telepono ni ano, ni Naomi. Dapat ibulsa mo na.
Yes, can't wait to see it.
Baka masalike.
Tanzania.
Tanzania.
Where can we watch this then?
Huh?
Where can we watch this?
You can watch this on Diasporatz TZ.
Do you have Facebook, Instagram, maybe?
And follow us on Instagram.
We're going to follow you. Our account has over 40,000 people. It's a diaspora, Africans living in Toronto. So you can let us know when your next event or when you're having this, we'll post your ads.
Oh yeah.
Yes, I'll show you our account. So you can follow us and we'll follow you. You follow. Just Tanzanians living in Toronto.
I was writing that one.
Yeah, just Tanzanians living in Toronto.
Okay.
I'll see your follow here, and then I'll follow you back.
Potato Queen.
And then I'm gonna take a beautiful photo of this, and then I'll post it there.
Wow.
Thank you so much.
Thank you.
We appreciate it. It is a happy new year.
You're Yes, it's a happy new year. It's a happy new year for sure. I'm told that this place is going to be filled up.
Yeah, greetings. Naitwa Dabo Mtanzania, original Vampire General, ni mwana diaspora wa nchini Canada, Ontario, Toronto. Nawatakia Happy New Year diasporas wote wa Tanzania walioko duniani, lakini pia muwe na mwaka mwema 2025. So tufanye kazi kwa bidii, tujitume, tuwe na nidhamu. Yeah, Happy New Year, Mungu atubariki sana. Yeah, blessed love. Lakini pia nawakumbusha kustream album yangu Undisputed Album ambayo ndio recent album kwenye digital platforms zote duniani. Kwa hiyo stream my album Dabo Mtanzania Original Vampire General kupitia link ambazo ziko. Tuendelee kusupport kazi nzuri. Love and respect.
Habari zenu, kwa majina naitwa Mona au Mona maarufu kama Mona Collection. Ni Mtanzania ambaye naishi nchini Omani. Niko hapa kuwatakia heri ya mwaka mpya wana diaspora wote.
Hey you all, I'm Betha Diaspora from United States of America. I wish you happy prosperous 2025. But remember, the future belongs to those who believes in the beauty of their dreams. So work so hard, so smart to make your dreams become true. I wish you all a bright and very successful new year. Thank you so much.
Jina naitwa Alex Karia, ni diaspora, naishi Calgary, Alberta, Canada. Nawatakia diaspora wote wanaoishi nje ya Tanzania heri ya mwaka mpya, ukawe mwaka wa mafanikio kwa diaspora wote kokote ulimwenguni mlipo. Happy New Year. God bless you all.